Yes, mambo vipi? Mambo ni aje? Hii hapa ni Kiswahili TV. Mimi wananiita Mr. Code 133 Geta Finest, Money himself mwenyewe kabisa. Ndugu zangu wa damu hao hapa wanaitwa Empire, The Great Empire Entertainment, wanaiwakilisha AR kwa upande wa ku provide zile movie kali za nje na ndani ya Tanzania. Sio kama tunaelewana. Juzi kati hapa tumefanya exclusive kibao sana na ma DJs wa Arusha, lakini pia tuko na project ya kufanya na hao ma DJ wengine ambao of course wapo nje ya Arusha. Unajua tumepiga na Babu, tumepiga na Omi, tumepiga na Baba Mirinda, tumepiga na Master. Bado project inaendelea kama kawaida. So tuko hapa The Great Empire Entertainment na kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunapata zile details ambazo zinapatikana kwenye studio mbalimbali za hapa A-Town. Niko na mwanangu wa faida hapa, nadhani naomba nikupatie wasaa mzuri tupige naye story ili kufahamu mambo kadha wa kadha kuhusiana na tasnia ya movie Bongo, tasnia ya movie Tanzania na Arusha kwa ujumla. Emwa, inakuwaje mzee?
Salama mzee baba, sio mbaya, safi kabisa.
Mambo yanaendaje? Studio fulani hivi imepoa kinyamwezi. Hizi decoration zote sisi ni bei na gharama ya kutosha.
Ni kiasi fulani, maana decoration zote tunafanya wenyewe. Tunaangalia online namna decoration zinavyoenda, ipi ambayo ni latest. Baada ya hapo tunapiga gharama, tunafanya wenyewe.
Okay. Speaking of tasnia ya movie sasa hivi, ni movie gani ambazo zinaondoka sana? Yaani unaziuza sana za ndani au za nje? I mean bongo movie au movies za huko mbele?
Kwa upande wa movie za Bongo hizo kidogo namna ya kuziuza lazima una kibali maalum kutoka bodi ya filamu na kutoka kwa mhusika wa movie. Juzi kati hapa tulikuwa na watu wa bodi ya filamu Arusha, tukaongea nao kuhusu process namna ya kuuza movie za Bongo. Tukaenda kwenye usajili, kama mimi mwenyewe nilichukua usajili nikachukua na kitambulisho. Kwa hiyo process nyingine zinafuata kwa ajili ya kupata uhalali wa kuuza movie za Bongo. Ila kwa movie za nje hizo tunaziuza kawaida, hazina shida. Na movie ambazo zinatoka sana kwa sasa za nje inategemea, kuna action, kuna comedy. Kwenye upande wa action kuna horror pia. Kwenye upande wa action inategemea, kuna mtu ambaye anapenda movie za action ambazo zina bunduki nyingi na kuna ambazo anapenda ambazo zina mabunduki mengi.
Okay, sawa. Kwa upande labda wa movie za ndani umesema of course kuna namna fulani hivi lazima upate kibali maalum. Kwani hizo za nje kuna vibali tayari mnavyo au ndio kama ma DJ wakati napiga nao story wakawa wanasema bana, hizi sisi tunaziuza na ikitokea wale wamiliki wa zile movie wamekuja Bongo wakatukuta tunafanya hii kitu, basi ni kama miaka 50 na tuhusu hivi huko gerezani.
Kweli kuhusu movie za nje tulikaa na COSOTA, tukakaa na bodi ya filamu tukaongea nao, wakatuambia kitaalamu hizi movie za nje kuuza sio halali na wenyewe hawana kibali cha kutupa sisi tuziuze, ila tunachofanya ni kwamba tunajaribu tu kufanya hivyo hivyo maisha yaendelee, japokuwa pia wapo ambao wanauza wanajaribu wanakata leseni za biashara manispaa, leseni za TRA na bodi ya filamu kwa ajili ya kuchangia pato la taifa. Mfano kama sisi tunafanya hivyo kwa ajili ya kuchangia pato la taifa, kwa vile tunachokifanya na serikali na yenyewe ipate chochote kitu kutoka kwenye kitu ambacho tunakifanya, japo kuwa sio wafanya biashara wote wa movie ambao wanachangia pato la taifa, ila kwetu sisi tunafanya hivyo. Na kuhusu walali wa kuuza kutokuuza, hamna mtu ambaye amehalalisha hizi movie tuziuze, wala hamna mtu ambaye amehalalisha tusiziuze, ila tunajaribu kwenda nazo hivyo hivyo kwa ajili maisha yaendelee.
Okay. Sasa tukizungumzia kwa tasnia ya filamu Tanzania sasa hivi, unapoionea wewe binafsi ni wapi?
Kwangu mimi nyumbani na kisimbuzi cha Azam na kisimbuzi cha DStv, na vyote nalipia zile package ambazo zinaonyesha movie za nyumbani na nalipia kila mwezi. Tofauti na hapo sina namna nyingine yoyote ya kuona, kwa sababu kwa flash hairuhusiwi. Na mimi na leseni ya kuuza Bongo Movie, ila sina kibali cha kuuza Bongo Movie. Kwa hiyo siwezi nikawa nazo kwenye mashine.
Okay, ma DJ wengi walikuwa wanasema au ndivyo inavyoaminika, wanasema movie ambazo wao wanatafsiri kwa kuzitranslate kutoka kwenye lugha ya Kiingereza aidha Kifilipino and whatever kuileta kwa lugha ya Kiswahili ili sisi Waswahili tuweze kuielewa. Wao wanaingiza pesa ndogo sana kuliko nyie wenye mastudio, kwa sababu kwenye mastudio anaweza kaleta movie moja afu wewe ukaiuza hata miaka 3. Hivi unadhani kweli ni nyie ndo mnaingiza mkwanja mrefu au ni wale ndo wanaingiza mkwanja mrefu?
Kuhusu swala la marije kupata mkwanja kidogo, pesa kidogo kwenye movie, hilo mimi nazirisha kweli ni kweli. Na kuhusu sisi kupata pesa nyingi au kutokupata pesa nyingi, hilo inategemea na aina ya movie.
Kwa sababu kitaalamu ili DJ tafsiri movie, cha kwanza lazima apate sponsor, wale watu ambao wanamdhamini ili waweke matangazo yao pale mwanzoni ndio ampe movie. Kwa hiyo DJ njia yake ya kupata hela ni njia ile kwamba imetokea labda mfano anapiga movie fulani na vipande 8, anakubaliana na muhusika ambaye amempa ile movie apige gharama za kupiga. Inaweza ikatokea ile movie yenye vipande 8 akalipwa 80,000 aipige. Baada ya pale anakuwa ameshamalizana na ule mtu mwenye ile movie. Kwa swala la kupata hela kidogo ni namna mfumo wao wa biashara ulivyouweka ndio unaosababisha wapate kiasi cha pesa ambacho wanapata. Na kwa upande wetu sisi, namna ya kupata pesa nyingi inategemea na mfumo wa biashara mtu alivyoweka. Mfano rahisi ni kwamba watu wengi ambao studio zao ziko mtaani wanauza movie bei cheap kwa sababu wanaamini ile movie ataendelea kuwa nayo. Mfano kama movie ambayo imetafsiriwa, kwa sisi huku mjini tunauza single movie moja 500, lakini mtaani wanauza shilingi 100. Kwa hiyo sasa inakuwa ni ngumu DJ kupata hela nyingi kulingana na mfumo wa soko jinsi ulivyo. Ndio.
Sawa, kwa upande wa The Great Empire Entertainment ni movie gani ambazo mara nyingi sana raia wanakuja wanazichukua hapa? Yani labda ni movie za wazungu, I mean za Marekani, labda za Kifilipino, za Kihindi, ni movie gani zinaondoka sana?
Kwetu sisi hapa ziko kategori mbili, kategori tatu tutasema. Movie za kizungu, zile za Marekani na baadhi za Ulaya zinatoka ambazo zijatiwa maneno ya Kiswahili. Na kwa upande ambao zimetiwa maneno ya Kiswahili zinatoka za kizungu na za Ulaya, lakini kwa baadhi ya ma DJ sana sana wako kama ma DJ watatu wanne ambao wakipiga movie za kizungu ndo zinatoka. Na kwa upande wa Korea tuko mara mbili, tunauza zile ambazo zijatafsiriwa na zile ambazo zimetafsiriwa. Tunamaanisha zile ambazo zimetiliwa maneno ya Kiswahili. Na ma DJ ambao sana sana movie zao zinatoka kwa upande wa Korea wazidi watatu au wanne. Na kwa upande wa Kihindi ma DJ ambao movie zao zinatoka wafiki watatu au wanne. Sana sana tuseme wazidi wanne. Kwa hiyo ni kwamba kwetu sisi hapa imebalance figure. Movie ambazo zimetafsiriwa zinatoka, ma DJ ambao movie zao zinatoka sana wa kizungu ni watatu.
Umesema ma DJ au watatu kama wanne ndo wanaweza kuwa labda kwenye upande wa movie za Kikorea wanaenda sana au ndio wanatafsiri sana, unaona zinaenda. Mimi natamani kuwafahamu au ma DJ ni kina nani na nani.
Kwa upande wa movie series za Kikorea, ma DJ ambao movie zao zinatoka sana ni Skills DJ, kuna Raja DJ, kuna DJ Black. Alafu sasa hapo kwa hiyo DJ mwingine inategemea na DJ aliyopiga picha. Mfano kama Master waga anapiga za kizungu na za Kikorea. Kwa hiyo sababu kwenye DJ wa nne inategemea na aina ya movie ambayo DJ fulani amepiga. Ndio.
Kwani kwa upande wako wewe ma DJ ambao unawakubali sana, ambao hata binafsi ukiachana tu na swala la kukaa hapa studio nini kuuza movie zao, wewe binafsi ma DJ unaowakubali sana kutoka Arusha ni wapi?
Sasa kwa upande wangu mimi ni movie ambazo nazikubali kwanza ni Kihindi na Kikorea. Kwa hiyo ma DJ ambao nawakubali ni wale ma DJ ambao wanapiga hizo picha. Mfano kwa upande wa ma DJ wa kizungu, Omi, Babu, Master. Sasa hapo DJ wa nne inategemea na aina ya movie iliyopigwa. Alafu kwa upande wa Korea ni Skills, Raja na Master. DJ wa nne inategemea na aina ya movie iliyopigwa, ijapokuwa ma DJ wengine na wenyewe pia wanafanya kazi kulingana na uwezo wao. Ndio.
Sawa, kwa swali la mwisho tukiwa tunamalizia kabisa, mwaka 2024 zimetoka movie nyingi sana. Umeona, si kuna The Beekeepers, si kuna nini, kuna nini, yani movie ni za kutosha sana. Natamani kufahamu kutoka kwako, ni movie gani ambayo umeiuza sana wewe binafsi kutoka hapa studio? Yani kila anayekuja kama haifahamu, ukimuonesha tu clip kidogo, niwekee hiyo, niwekee hiyo, ni movie gani ambayo imeondoka sana?
Sasa hapo kwenye movie ambayo imeondoka sana kidogo inakuwa ni changamoto, kwa sababu kuna movie kama tatu ambazo zimefanya vizuri sana msimu huu, ambao ni Beekeeper, kuna Roadhouse na kuna Kong New Empire. Hizo ni miongoni mwa movie tatu ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka huu. Kwa sababu pale kwenye figure kubalance kuna namna ina balance kiasi, japokuwa Beekeeper imefanya vizuri sana kwa sababu ina action na aina ya star ambayo imecheza ile movie ni star ambaye anapendwa na watu wengi. Ndio.
Sawa, wengine wakitamani kupata movie zako, labda wapo nje ya Arusha, wapo ndani ya Arusha, wanakupatapataje? Tuanze kwanza wakiwa nje ya Arusha, wanapatapataje movie kutoka The Great Empire Entertainment?
Tuna njia ya Telegram ambayo huwa mara nyingi tunatumia kwa watu ambao wako mbali na gharama yake inakuwa ni nafuu.
Bei ya kutuma Telegram ni bei ile ile ya kupata movie ofisini. Na ili kwa mtu ambaye hatujui sisi anaweza ingia kwenye social media zetu ambazo mfano ni hizi hapo tumeziweka. Instagram inakuwa ni rahisi, Empire HD Movies 115. Kuna namba yetu iko pale, namba ya WhatsApp, atatudm WhatsApp, aina ya movie anayotaka atasema, tutamtumia Instagram baada ya malipo.
Sawa, na hebu urahisishe hapo ili uweze kutaja namba walau mambo yakae vizuri.
Namba zetu ambazo tunatumia WhatsApp, simu za kawaida na SMS ni 0757 976356. Hiyo namba tunapatikana Telegram, Instagram, kwenye SMS za kawaida na simu za kawaida.
Okay, sawa. Turudi kwa ndani ya Arusha. Watu wakitaka kupata movie kutoka The Great Empire Entertainment wanafika fikaje ya mazingira? Kwa sababu sisi tumefika hapa, ila aidha watu wanaangalia hii interview pasina kufahamu hapo ni kipande gani.
Kwa Arusha tunapatikana stendi ndogo ya daladala. Watu wengi wanafahamu kama stendi ya zamani, ila stendi ndogo ya daladala, duka namba 115. Ukiingia geti la kuingilia unateremka moja kwa moja 15, kuna bango utaona limeandikwa The Great Empire Entertainment. Ndio hapa hapa kwa latest movies zote, series, action, comedy, nini, movies za utafsiri na madiji yote Tanzania zinapatikana kila wiki, kila siku.